Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Story, tunapenda vitu ambavyo vinaelezea kuhusu mapenzi nini, vinaelezea vitu vingi sana. Wanawake wengi tunapenda, pia wanaume pia nao wanapenda. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa story hizi, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari mpya kila siku.
Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambayo nakuletea stori kutoka nchini Rwanda, kutoka kwa kijana anayejulikana kwa jina la Elia Zanzimana mwenye miaka 22. Kijana huyu Elia Zanzimana amekuwa ni superstar mkubwa sana nchini Rwanda na duniani kote kutokana na maisha aliyokuwa akiishi kipindi cha awali, na hadi hivi sasa maisha yameweza kumbadilikia kuwa maisha ya kuigwa na watu wengi wakitamani kuwa pamoja naye. Amekuwa ni superstar kutokana na wasamaria wema wengi duniani kumchangia na kumbadilisha muonekano wake ambao ulikuwa akifanana kabisa na mazingira ya nyani au sokwe. Miezi kadhaa habari ilitrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu kijana ambaye alikuwa akiishi mojawapo ya kijiji nchini Rwanda kutokana tu na muonekano ambao alikuwa akifanana na nyani. Je, video ambayo iliweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii na kuwafikia watu wengi duniani kote iliweza kuwashtusha watu wengi kutokana tu na muonekano wa kijana huyu Elia Zanzimana, ambapo inasema kwamba kijana huyu alikuwa aishi nyumbani bali alikuwa akiishi msituni pamoja na kula majani na kula matunda yanaliwa na nyani au sokwe. Hadithi hii iliweza kuwashangaza watu wengi, wakajiuliza kijiji gani ambacho hadi hivi sasa kijana huyu amekuwa mkubwa bado hakijaweza kuripoti katika sehemu husika kwa ajili ya kumsaidia kijana huyu ambaye ni Elia Zanzimana. Mamake mzazi na Elia Zanzimana alisema katika vyombo vya habari kuhusiana na headline ambazo mwanaye alitrend katika mitandao ya kijamii duniani kote kwamba haya ni majibu baada tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa watoto watano ambao waliweza kupotea, na huyu ni mtoto wa sita. Ndio maana nimeweza kupata mtoto wa sita ambaye kwa sasa amekuwa akinisumbua sana na amekuwa akiishi kama sokwe kutokana tu na mazingira ambayo amekuwa akiishi. Halali nyumbani, hali chakula kama binadamu, anakula majani, anakula matunda, anakula mizizi kama wanavyokula nyani pamoja na sokwe. Wanakijiji wa kijiji hiki wamekuwa wakimuita mwanangu nyani, wamekuwa wakimuita mwanangu sokwe, kwani amekuwa akiwakimbia binadamu, hapendi kabisa kuishi na binadamu. Na mimi nimekuwa nikimfunga mara kwa mara pindi tu nitakapompata akiwa amejificha poleni. Haya yalikuwa ni maneno ya mama yake mzazi na Elia Zanzimana ambaye kwa sasa amebadilika kwa kiasi kikubwa baada ya wasamaria wema kumsaidia na kumtoa kijijini na kumpeleka mjini kwa ajili ya kwenda shule na pia kuyabadilisha kabisa maisha ya mama yake pamoja na kijana huyu Zanzimana. Unaambiwa Mwenyezi Mungu akiamua kukupatia riziki anaweza kukupatia riziki kwa muda mwafaka. Kijana huyu watu wengi wa kijiji hicho hawakuamini kama mwisho wa kijana huu utakuwa ni nini, kwani waliamini kwamba itakuwa ni mwendelezo wa kijana huyu kutokana tu na maisha ambayo alikuwa akiyaishi kijijini hapo nchini Rwanda pamoja na mama yake mzazi aliyekuwa hana uwezo wa kuweza kumsaidia mwanaye, bali uwezo wake aliokuwa nao ni kumsaidia kutoka sehemu hiyo ya polini na kumuingiza nyumbani au kufanya kitu chochote ambacho angeweza kisingeweza kumsaidia kutoka nje ya nyumba yake na kuelekea polini tena kwa ajili ya kuishi kama anavyoishi nyani na sokwe. Huyu ni mamake Zanzimana, huyu ni mamake na Elia ambaye aliweza kuchukua headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kina trend kwa sasa kutokana na superstar wa Elia Zanzimana nchini Rwanda na duniani kote, baada tu ya wasamaria wema kumsaidia na kumfananisha Kumsaidia kutoka hali ya zamani na sasa amekuwa ni superstar, kwani kila mtu nchini Rwanda anatamani kupiga naye picha popote anapotembea. Kijana huyu kwa sasa amekuwa akiishi na binadamu. Wasamaria wema amemfanya akabadilika maisha kabisa, akabadilika kabisa kutokana tu na kuwakimbia binadamu na kuishi kipekee yake peke yake kama ilivyokuwa kwa nyani ama sokwe. Lakini kwa sasa kijana huyu Mwenyezi Mungu amemsaidia kupitia Wasamaria wema kwa ajili ya kumsaidia, hivi anaishi na watu vizuri. Katika mitandao ya kijamii duniani kote imeripoti kisa hiki cha kijana huyu ambaye kwa sasa amekuwa na asilimia kubwa za kufanana na binadamu tofauti na kipindi cha awali, kwani wanakwambia kipindi cha awali alikuwa akiwakimbia kabisa binadamu, hakupenda kuishi na mtu yoyote yule. Ndio maana mama yake mzazi na Elia Zanzimana alikuwa akipata tabu sana kumsaidia kijana huyu ambaye alikuwa akimfunga kila wakati pindi tutakaporejea nyumbani au kumvizia akiwa amelala polini. Chakula halisi alichokuwa kila huyu kijana unaambiwa ni matunda, mizizi pamoja na majani ambayo yanaliwa wanyama kama nyani au sokwe, lakini kikubwa unaambiwa hakuwahi kula chakula kama kila chakula, basi anapenda vile vyakula ambavyo havijakobolewa, mfano mahindi ambayo yakipikwa anaweza kula kutokana tu na nyani huwa na uwezo wa kula mahindi haya. Kisa kikubwa ni hiki ambacho hivi sasa kimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kijana huyu ambaye kwa sasa amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kubadilika kwa 90% wa Tanzania pamoja na watu wengi wanaoishi nchini Rwanda pamoja na Wasamaria wema duniani kote wamebadilisha kijana huyu kwa hali na mali. Sasa ameenda shuleni na kusoma na vijana wengine ambao watamfundisha jinsi ya kuishi na binadamu. Anafurahia maisha kwa sasa, kwani wamemhamisha kabisa kutoka kijijini hadi mjini. Wasamaria wema wamempatia nyumba nzuri ambayo ataishi na mama yake mzazi pamoja na watu kadhaa watakaoweza kumsaidia kijana huyu, kwani maisha yake yamebadilika kwa asilimia kubwa. Sasa akitinga suti akivaa mavazi ya bei mbaya. Wasamaria wema hakika walifanya vitu vizuri kumsaidia kijana huyu. Wasamaria hao wanajivunia sana kumsaidia kijana huyu kumtoa katika mazingira tatanishi hadi hivi sasa kijana huyu anaonekana mbele ya watu. Kijana huyu kwa sasa anatinga shuleni kama kawaida, anavalia jezi nzuri na pia wamekuwa wakimfundisha jinsi ya kuishi maisha ya kibinadamu zaidi tofauti na maisha aliyokuwa akiishi kipindi cha awali kama sokwe, kama nyani. Hakika Mwenyezi Mungu akiamua kukubadili anaweza kukubadili kwa muda mwafaka. Kijana huyu watu wengi hawakuamini kama hapa angeweza kufika. Walikuwa wakiishi kijijini pamoja na Zanzimana hawakuamini kama mwisho wa Zanzimana utakuwa ni upi, kwani waliamini ataendelea kuishi polini hadi maisha yake. Huvuta heri. Kijana huyu huenda Mwenyezi Mungu ameweza kukutanisha na Wasamaria wema kwa ajili ya kubadilisha maisha yake kutokana na maisha aliyokuwa akiishi kipindi cha awali na kuyabadili kabisa. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa anakupa, anakupa kwa muda mwafaka. Watu wengi huamini kwamba popote anapopitia changamoto basi amesahaulika na Mwenyezi Mungu. La hasha, si hivyo tu, bali Mwenyezi Mungu anakupa kile kitu unachostahili kwa muda ambao wewe hukutegemea. Kama hivi ni funzo kwa Zanzimana Elia Zanzimana, kwa takriban ya miaka 22 aliyokuwa akiishi porini na kula matunda, majani na vile vitu vinavyoliwa na wanyama, basi Elia Zanzimana kwa sasa anakula chakula kizuri, anavaa vizuri, anavaa viatu vizuri na anatembea na usafiri mzuri, na pia yupo shule kwa sasa kutokana na Wasamaria wema kumsaidia. Mwenyezi Mungu amewatumia Wasamaria wema kumsaidia kijana huyu Elia Zanzimana. Sifa kwao, na Mwenyezi Mungu awajalie wale wote waliweza kumsaidia kijana huyu kwa ajili ya kuyanusuru maisha yake ambayo alikuwa yakimwelekea hatarini. Ujawa memba wa Maks Media, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii na subscribe, kisha alama ya kengele ili wa kwanza tu kupata information zote na matukio ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii duniani kote. Bwana, story hii imekuwa gumzo sana kwa sasa baada tu ya Elia Zanzimana kuwa superstar mkubwa Rwanda kutoka kijijini, kutokana na maisha aliyokuwa akiishi kipindi cha awali ambayo yalikuwa hayafanani kabisa na maisha ya binadamu, lakini kwa sasa Mwenyezi Mungu amembariki. Mwenyezi Mungu ameweza kuwatumia Wasamaria wema kuyabadili maisha yake, na sasa amekuwa superstar. Popote Atakapoenda Elia Zanzimana lazima apige picha na watu ambao wanatamani sana kupiga naye picha, iwe kumbukumbu kwake, iwe kumbukumbu kwa kizazi kijacho, iwe kumbukumbu kwa taifa la Rwanda pamoja na watu wengi ambao wamemsaidia Elia Zanzimana. Maisha yamebadilika kwa kiasi kubwa, anaishi maisha mjini, anaishi mjini, anavaa suti ambayo hakutarajia kabisa kama ipo siku angeweza kuvaa suti kutokana tu na maisha aliyokuwa akiishi kipindi cha awali. Na kwa sasa unaambiwa anacheka, anafurahi na Mwenyezi Mungu amebariki kila kitu ambacho Watanzania, ambacho Wanyarwanda wameweza kumsaidia kupitia usamaria wema. Hii ni Maks Media. Congratulations kwa wewe ambaye tayari ushakuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa memba wa Maks Media.